Majina naitwa Joseph kutoka Ena, mimi ni mkazi wa huku, nauza miraa, tena mimi nakuanga nanunua miraa. Kwa hivyo siku ya leo tumekuwa na maandamano hapa kutoka asubuhi, tumekuwa tumekusanyika hapa, tulikuwa tunashughulikia mambo ya miraa. Ile kitu imetuleta hapa hii siku ya leo, hao watu wa miraa ambao wanunua miraa, hao watu wamepanda miraa, wamekandamizwa sana, wamekasirika sana kutoka juzi, jana, leo hakuna kitu biashara wa miraa wanafanya huko Mombasa. Kwa hivyo wamekuwa maandamano hapa, wamefunga njia hii siku ya leo, watu wamekasirika sana.
Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Wanabiashara kutoka kule Kilifi County wanaouza pamoja na kununua muguka siku ya leo wamefanya maandamano baada ya serikali ya kaunti ya Kilifi kupiga marufuku biashara zozote zinazohusishwa na muguka pamoja na uuzwaji wa muguka kwenye yale maeneo, na maofisa wa kaunti ya Kilifi wameanza operesheni za kuhakikisha kwamba ule muguka hauuzwi kwenye yale maeneo, na iwapo utapatikana ukiuza ile bidhaa utachukuliwa hatua na zile bidhaa zako ziweze kuchomwa. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako mtazamaji wangu, tayari operesheni imeanza na tayari siku ya leo kuna baadhi ya zile bidhaa za muguka ambazo zimeweza kuchomwa, na si hapa mkoa wa Pwani wa Kilifi peke yake, bali pia kule Mombasa pamoja na Taita Taveta counties kumeweza kupigwa marufuku uuzwaji wa mmea wa muguka kwa sababu unasababisha vijana wengi waweze kupotelea kwenye mihadarati. Na mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.